Ukubwa wa tatizo la sickle cell kwa Tanzania ni kubwa, na kwa sasa takwimu zinaonyesha takriban watoto 14,000 wanazaliwa na sickle cell Tanzania nzima, na asilimia 70 wakitokea kanda ya Ziwa, ambayo ni takribani watoto 10,000 wameripotiwa kuzaliwa kutoka kanda ya Ziwa. Na Mwanza pekee ni takribani watoto 1,700 wanazaliwa katika jiji la Mwanza peke yake. Idadi hii ni kubwa sana kutokana na idadi ambayo ilikuwepo hapo nyuma. Na kutokana na mwingiliano wa kuoana bila kupima vinasaba vya sickle cell, basi makadirio ya dunia ni kwamba sickle cell inazidi kuongezeka, kwa sababu sisi ambao tumerithi au wale ambao wamelisi chembe chembe au wana sickle cell trait hawajijui, hawaoneshi dalili zozote. Wanakuja tu kushangaa tayari wana mtoto ambaye ana ugonjwa wa sickle cell mwenyewe. Idadi kubwa ya sickle cell inasemekana imetokana na uwepo wa malaria. Kwa kanda zenye malaria zinaitwa kanda za kitopikia, ndizo hizo ambazo huwa na sickle cell kwa hali ya juu. Ni kutokana na mwili kabla ya ugunduzi wa dawa za malaria kuweza kutibu malaria, watu wengi sana walifariki kwa malaria. Mwili ukatengeneza hitilafu katika vinasaba ili kuweza kujikinga na malaria. Na hiyo hitilafu bahati mbaya sasa ndio kama wewe ukiwa na hitilafu na mwenzako ana hitilafu katika chembe moja ya kinasaba, basi mtoto anayezaliwa ni sickle cell. Kitaalamu, ili kusema kuvunja mduara kama wito wetu unavyosema wa leo, mimi ninataka kuolewa, nina chembe chembe za sickle cell au nina sickle cell trait. Tumepima na mwenzangu na yeye ana sickle cell trait. Hatujafika mbali katika mahusiano, ni vizuri tukaacha. Na kama tumechagua kutokuacha, basi tuwe tayari kujua kwamba ni chance kupata watoto wa sickle cell. Tunaweza tukaamua kwamba tutakuwa na watoto wanne na wote wakawa na sickle cell, au mmoja, au wakawa na chembe chembe.
Kwa majina naitwa Dr. Tekla Mtobesya, daktari bingwa wa magonjwa ya damu hospitali ya Kanda ya Rufaa ya Bugando. Mtoto anapozaliwa na ugonjwa wa sickle cell, mara nyingi huwa haonyeshi dalili mpaka baada ya miezi 6 ile ya mwanzo. Sasa kwenye baada ya miezi 6 hii ya mwanzo, inamaanisha zile chembechembe zilizokuwepo wakati akiwa tumboni zinakuwa zinaishia. Kwa hiyo hapo zile chembechembe ambazo zina sickle cell zinakuwa ndo zinaanza kutengenezwa. Kwa hiyo dalili ambayo anaweza akawa nayo kwanza ni upungufu wa damu kwa sababu zimeondolewa kabla ya wakati. Dalili nyingine ambayo ni maumivu ya viungo. Kwa viungo hasa kwa watoto wanaweza kuanza kupata maumivu ya kwenye joints na kuvimba joint. Kwa hiyo unaweza kushangaa tu mtoto alikuwa yuko vizuri lakini akavimba, anavimba vidole vya mikono au vya miguu au anavimba kwenye joint hizi kubwa. Matibabu ya sickle cell tunasema tunazo aina kuu, niseme aina kuu mbili. Matibabu ya kwanza ni hii ambayo tunasema kuboresha maisha, ni kuboresha tu zile chembe chembe na kuboresha maisha, lakini sio kutibu. Ambazo hapa tunatoa dawa ambazo zinamsapoti mgonjwa kwa kipindi ambacho anakuwa kipindi chake cha maisha yake yote. Kwanza anatakiwa anywe folic acid, lakini tuna dawa nyingine ambazo zina za hydroxyurea na nyingine zipo zinafanyiwa utafiti bado hazijaingia kuanza kutumika kwenye jamii yetu. Lakini pia kuna matibabu ya kudumu. Matibabu haya ya kudumu ndio, yani nikisema ni matibabu ya kudumu, ukifanyiwa matibabu mara moja inaisha. Kama mlishasikia upandikizaji wa uloto, kuna namna ya kuedit pia vile vinasaba vinafanyiwa, vinarekebishwa pia, gene therapy kitaalamu inaitwa. Kwa vile vinasaba vinatolewa, vinawekwa mahali, vinatengenezwa, vinarekebishwa, kile kinasaba cha sickle cell kinaondolewa, kinawekwa kinasaba cha kawaida.